Ni lazima wahakikishe wanakomboa muda.
Oho.
Wasipokomboa muda, hata ile neema iliyoko kwenye hiyo miezi hawezi kuipata.
Mm.
Si unajua maana fungu la kumi? Kwa sababu nikasema kuna neema inatembea mwanzo tunavyokutana na mafungu haya. Leo ni fungu la kumi la wanadamu hawa, na huku tumekutana na mwanzo wa matoleo ya fungu la kumi kwenye Mwanzo.
Mm. Kwa Ibrahim.
Mm.
Kwa hiyo unaona kuna jambo ambalo
Kwa kweli kuna kitu kinatembea na haya tunavyosoma hivi Biblia.
kwa hiyo lazima wakomboe muda, kwamba hata kama yule mtu alikuwa afuatilii ile miezi mingine, yani afuatilii ile mwanzo imesomwa hii, aweze
Wakati.
Mm.
akawarudisha leo akaambia, mimi sijafika 14, kwa hiyo naomba si tunakomboa muda, nyinyi mnakomboa muda.
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa yeye akimbie afike, na akisoma katikati tu asipoanza mwanzo tangu ile ya kwanza hawezi kupata mtiririko mzuri.
Mhm.
Kwa hiyo ule msingi anaotakiwa kupata hata upata. Lakini kwa hiyo yeye ambaye hakuanza tangu mwanzo hatakiwa avute wasafiri wa imani wengine nyuma, anatakiwa yeye akomboe
Ndio.
Akimbie.
muda, akimbie ili akute wenzake.
Sawa sawa.
Kwa lazima aombe Roho Mtakatifu ampe ile spidi yake ya kukimbia, awakute wengine, ikibidi awapite.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ile kundi ni lazima wajue mapenzi ya Mungu ni yapi ili waweze kushinda. Wayajue mapenzi ya Mungu ni yapi. Wasipoyajua wanaonekana ni wajinga. Na kwa sababu ni fungu la kumi, wasipoyajua mapenzi ya Mungu, wasipojua sheria zinasemaje za Mungu, wasipoyajua mawazo ya Mungu yanasemaje, wasipojua njia za Mungu zinasemaje, hawawezi kuziona zile baraka. Lakini wakiyaelewa mapenzi ya Mungu, yani njia za Mungu, mawazo ya Mungu, ambavyo njia za Mungu na mawazo yake yako juu, kama ambavyo mbingu iko juu sana kutoka kwenye nchi, ndivyo hivyo ambavyo mawazo yake yapo.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anataka sisi tutoke kwenye njia za kwetu, mawazo ya kwetu, tuende kwenye mawazo yake na njia zake ambazo ziko juu.
Ndiyo.
Kwa wazaliwa wa mwezi wa 9 na wa 10 wasipotoka kwenye mazingira ya kawaida wakaangalia mawazo ya Mungu na njia zake, pamoja na kwamba wana neema ya kuishi muda mrefu, wataishi kwa maumivu. Hata vile ambavyo wameambiwa kwamba huko mbele tutasoma kwamba wana hiyo neema, hawataiona hiyo neema. Wakomboe muda, wayajue mapenzi ya Mungu.
Mm.
That means wajue njia za Mungu ambazo ziko juu na mawazo yake ambayo yako juu.
Wow.
Watatoka.
Wow.
Nadhani tuko pamoja.
Tuko pamoja hapo.
Mm.
Kwa hiyo tumesema hawa ni fungu la kumi la wanadamu, kwa maana hakuna watu wenye maumivu kama hao.
Mhm.
Yaani katika wazaliwa miezi yote, wazaliwa mwezi wa 9 na wa 10
Mm. Mm. Mm.
wana upako wa maumivu. Sasa ukishaelewa uhitaji kunung'unika.
Mm.
Unajua, kwa sababu ni watu wa maumivu, yani kwenye familia ataambia fanya hiki, fanya hiki, fanya, yani anasema jamani, mimi mbona ni mimi tu, mbona ni mimi tu. Kwa sasa anaishia kunung'unika.
Mm.
Sasa akinung'unika haimsaidii. Ameshajua ndio fungu la kumi, anajitia nguvu kwa Bwana na kwenda.
Mm.
Lakini wana neema moja, wanampenda Mungu kweli kweli.